Naam, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana asubuhi na mapema hii hapa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumanne hii hapa ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Ni kukaribishe moja kwa moja kabisa tutazame kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Na basi tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Mpango amelia na maadili, amesema vijana kupenda mashangazi. Amekanya kabisa kuto wajibika kwa kufanya kazi na kukimbilia mapenzi na mashangazi. Ameguswa na maadili ya vijana kushuka na ameagiza utafiti wa mikakati ya kumaliza tatizo hilo. Rigathi Gachagua anasema kwamba apitishwa katika njia ngumu sana. Hamasa kasoro uandikishaji wa daftari la wakazi. Hili ni gazeti lako la Mwananchi. Pia wanakuambia kwamba hivi ndivyo Watanzania wanavyotumia mikopo katika starehe na kujirusha tu, lakini asilimia 53 ndo kidogo wanajenga, umeona, lakini asilimia zilizobaki hizi watu wanakula maisha. Umeona gazeti lako la Mwananchi wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalia gazeti hili hapa la Sauti ya Mara, wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Biteko ameshiriki mjadala wa kitaifa Singapore, akaribisha wawekezaji. Korea Kusini wamweka kiti moto balozi wa Urusi. Wadau washauri mabilioni ya CSR anakuambia yatekeleze miradi ya mikakati pale Tarime vijijini, na wametaja viwanda kulipa bima ya afya kwa wananchi. Waziri amekabidhi magari 25 kwa maafisa madini. Sauti ya Mara wanakuambia hivyo katika kurasa zao za mbele kabisa hizi hapa mpenzi mtazamaji. Tukaangalia gazeti jingine tunakutana na hili hapa Tanzania Yetu. Wenyewe wanatuambia kwamba Watanzania takriban milioni 31.2 wamejiandikisha uchaguzi katika serikali za mitaa. Huyo ni Waziri Mchengerwa amesema, na idadi hiyo ni sawa na asilimia 94.83, na amewataka kwamba ametaka Watanzania kujitokeza kabisa kushiriki katika kuyafanyia kazi majira yao. Dr. Biteko amekaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati kule mjini Singapore, na wanasema agizo la Rais Samia lafanyiwa kazi, mifumo kusomana. Na Arusha wawapokea kwa kishindo kabisa madaktari bingwa 49 wa Rais Samia. Hili ni Tanzania Yetu wanatuambia hivyo. Na Zanzibar Leo wenyewe wanasema kwamba Dr. Mwinyi anasema tangazeni fursa za kiuchumi pamoja na utalii, awaonyeshe mabalozi nchi za Afrika fursa ya uwekezaji. Mke wa Navi ameonyesha nia ya kuwania urais. Sekta ya bima imepata mafanikio. Huyo ni Hemedi anasema watu milioni 31 wanakuambia wajiandikisha katika uchaguzi katika serikali za mitaa. Zanzibar Leo wanasema hivyo, na kurasa za nyuma wanatuambia kwamba Gamondi ayofia JKT Tanzania, uhamiaji anakuambia yaifundisha soka zimamoto. Anasema pa kocha Azam ameomba muda kusuka timu na ligi kuu ya Mkuna Agrey Morris. Tukaangalia gazeti jingine hili hapa tunakutana na Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanatuambia Dr. Biteko amekaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati, ametaja mikakati ya serikali kuimarisha sekta ya nishati na ameeleza namna Tanzania ambavyo inavyojiandaa kuuza umeme katika nchi jirani na uwepo wa soko la uhakika kabisa. Amesema kwamba ushiriki katika sekta binafsi amesema ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, na ameshiriki wiki ya kimataifa ya nishati pale Singapore, na ameshukuru kwa mwaliko na kuelezea mafanikio ya sekta ya nishati Tanzania. Watanzania milioni 31.2 wamejiandikisha kupiga kura katika serikali za mitaa. Gazeti lako la Jamvi la Habari wanasema hivyo. Tukaangalie Majira. Majira wao wanatuambia kwamba TIC, TRA zajidhatiti kukata kiu cha Samia. Uandikishaji wapiga kura uchaguzi katika serikali za mitaa 2024 anakuambia umevunja rekodi mwaka wa 2029, na tunaambiwa tani 28,000 za korosho kuuzwa 2024 2025. Rais Samia alivyokuza mafanikio katika sekta ya utalii kupitia Royal Tour. Waziri Profesa Kitila ameipongeza TPA kwa kuongeza ufanisi zaidi. Majira wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na tukaligeuza kurasa zake za nyuma, wanatuambia Simba kumaliza hasira zote kwa Prison leo hii Sokoine, na Yanga Sport Club kuvaana na JKT Tanzania Azam Complex. Gazeti lako la Majira wanasema hivyo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike hili hapa Tanzania Leo. Tanzania Leo hii wanatuambia kwamba Samia ameng'ara katika sekta ya utalii, Royal Tour ya ipa heshima Tanzania na uwekezaji ambao umefanyika na umeleta neema. Wapiga kura milioni 31.28 waandikishwa. Biteko ameeleza mafanikio katika sekta ya nishati Tanzania. Kampuni ya China kuwekeza trilioni 3 mradi wa barabara Dar es Salaam. Na katika ukurasa wake wa nyuma wanasema show kubwa, Gamondi ameahidi kuivaa JKT Tanzania. Kocha Azam FC aomba muda kujitenga, serikali kuitunza Ngorongoro Heroes. Moja kwa moja tukashike gazeti jingine hili hapo Machinga wenye anatuambia kwamba milioni 31 na 282,331 wananchi hao wamejiandikisha katika serikali za mitaa. Mchengerwa ameeleza ni idadi kubwa tofauti na uchaguzi wa mwaka wa 2019. Amewataka Watanzania kujitokeza kuhakiki majina yao. Mkoa wa Pwani kinara uandikishaji kwa asilimia 112. Serikali kusomesha madaktari bingwa wabobevu kabisa 300 mbaroni kwa kukutwa na bunduki maganda ya shotgun. TIC yajenga kituo cha mifumo ya kielektroniki Tanzania kukutanisha wataalamu wa nishati. Ili hapa Machinga kurasa zake za nyuma wanasema Gamondi anasema muhimu ni kujiunga na JKT. Simba Prison mechi ya kisasi leo hii, na Uchebe ameshika hatima ya Adebayor. Katwila ataka usajili wa maana katika dirisha dogo. Hili hapa Mwanahabari wao wanatuambia hivyo hivyo, uelekezo na uelekeo ni mzuri kabisa katika uchaguzi serikali za mitaa. Kongamano la kimataifa la Jodris laanza kwa mafanikio katika jiji la Dar es Salaam. Profesa Mkumbo aipongeza TPA, anakuambia ameipongeza TPA kwa kuendelea kuongeza ufanisi zaidi. Ukurasa wa nyuma hapa anatuambia Simba Sport Club kituo kinachofuata ni Sokoine Stadium, inakipiga na Prison leo hii Mbeya, na Dalion ashangaza watu kufuta tatuu ya Nandi. Haya, na Amani United yamnyatia Davis. Umeona? Basi magazeti ndo haya hapo mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu njema kabisa mpenzi mtazamaji, Jumanne ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Lakini tulikuwa tujaangalia hili hapa michezo na burudani, Mwana Spoti wenyewe wanatuambia Gamondi Mafia Master wafichua uamuzi mgumu kabisa wa kikao. Jobu Bacha wafunguka mwanzo mwisho. Nini kilimkuta? Anakuambia Kamara bosi Man United ajitafutia matatizo, kumbe kocha Tabora alikuwa deiwaka tu. Umeona? Basi magazeti ndio hayo bwana, mimi sina la ziada. Hii hapa ni Mpimbwe Home. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.